Shalom, shalom. This is Prophet Romley from Salvation of God Ministry. Bwana Yesu apewe sifa sana. Natumai na naamini huko uliko Bwana amekupa kibali cha kuiona siku hii ya leo, ili upokee ufunuo mpya, upokee maarifa mpya mapya na ufahamu wako upate kumjaza Kristo ndani yako zaidi. So tunaendelea na segment ya pili ama tuseme ni sehemu ya pili ya topic yetu ile ambayo tumeweka kwenye title kwamba fahamu mambo matatu muhimu ya kuyalinda kwako kama Mkristo, ya kuyalinda kama Mkristo. Hasa mambo hayako matatu pekee, lakini nimekuwa nikiongelea mambo matatu matatu. Nimeanza na yale ya msingi matatu na leo naongelea pia mengine ya msingi matatu, kwamba tunaendelea kuongelea kwa kina, na ukichunguza vizuri haya matatu naongelea leo yana relate na yale matatu mengine ya mwanzo. Haya ni vitu vyote ambavyo ni vya msingi katika maisha ya Mkristo. Sasa leo nitagusia swala la kwanza leo nitakalogusia ambao ni mwendelezo wa yale mambo mengine matatu kule. Swala leo la kwanza litakuwa ni fedha ama uchumi wako. So hili ni jambo lingine ambalo unapaswa kulilinda kama Mkristo. Mhubiri 7:11 neno la Mungu linasema hekima ni njema, mfano wa urithi, naam, nayo ni bora kwao walionao jua. Mstari wa 12 unasema kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima muhifadhi yeye aliye nayo. Kwa kumbe fedha ni ulinzi. So zilinde fedha zako. Sababu mtu mwingine anasema sasa kama fedha ni ulinzi, kwa nini tena nahitajika kuzilinda? Nitakupa mfano realistic, nitakupa mfano very realistic wa mambo kadhaa ambayo yamewahi kutokea kwa maisha ya watu mnaojuana nao. Yuko mtu mmoja tulikuwa tunafahamiana naye kipindi hicho, alikuwa anajihusisha yeye na mambo ya music, vitu kama hivyo. Jamaa akaamua kufuga kuku, kufuga ilikuwa ni mbwa. Kaamua kufuga ma German Shepherds kama wawili wangapi sijui alikuwa amefuga. Kawalea mpaka wamekuwa wakubwa, wamekuwa strong, wamefika stage ya kutaka kuwauza. Na wale mbwa ni mbwa ambao wanatumikaga kwa ajili ya ulinzi. Ila hakujua ile biashara wala kuelewa kwamba itakuwaje. So alifuga wale mbwa wawili wakakuwa vizuri, walikuwa na afya, walikuwa wanawavutia, yani hata ukiangalia picha zake yani ni wazuri sana. Akatangaza kwamba anawauza wote wawili wale. Sasa alipotangaza na anavyosikia ni kwamba alipata kama mteja, mtu anataka kununua. Akamuuliza au mbwa unafugia wapi? Akamuexplain sijui kitu gani. Ile siku ambayo ilikuwa aje yule jamaa ilikuwa aje kama kesho yake. Ila hiyo siku, yani tuseme tumeongea leo na mteja then kwamba kesho aje, ila leo usiku mbwa wale wakaibwa. So mbwa wake pale wale ni mbwa kwa ajili ya ulinzi, lakini pia walikuwa wanahitaji ulinzi kwanza, kwa sababu walikuwa hawajaandaliwa. So it is possible wewe kuzilinda fedha zako ama uchumi wako. Uchumi wako utakulinda wewe endapo wewe ukiulinda. Ni vitu viwili vinavyotegemeana. Lazima uilinde fedha yako ndipo nayo ikulinde. Yuko pia mtu mmoja aliwahi kuniambiaga kipindi hicho, alikuwa ana idea ya kufanya biashara fulani. Nikamwambia hiyo sasa ukiibiwa itakuwaje? Akaniambia chochote kile kisipolindwa huibwa. Ni kawaida, chochote kisipolindwa huibwa. That is what he told me, that friend of mine. So unatakiwa ufahamu kwamba fedha ni ulinzi, lakini hapa navyoongea inatakiwa ujifunze kwamba unatakiwa ulinde fedha zako ama uchumi wako. Na hapa wengi watashangaa, najua hapa unaweza ukawa unabaki unashangaa sana kwamba kwa nini nimeorodhesha jambo hili la fedha ama uchumi wako. Wewe zunguka makanisani, utakutana na watu wengi sana wanyenyekevu na wenye mioyo safi na ni washirika wazuri kwenye kuhudhuria ibada, lakini maisha yao ni magumu mno. Kuokoka haimaanishi uishi maisha ya kimaskini ama dhiki, kwa maana hata ukiangalia watu wote waliokutana na Mungu na Mungu akawatumia, wote walibarikiwa utajiri na kuongezeka. Kumbuka, Mungu hawi radhi na wapumbavu, nikimaanisha wajinga. Hivyo usikubali katu kuwa nyuma kwenye masuala ya kiuchumi. Yaani usikubali kuwa mpumbavu kwenye masuala ya kiuchumi ama kuwa mjinga kwenye masuala ya kiuchumi. Hii dunia haina huruma pia. Yaani hii dunia hainaga huruma kabisa kabisa na mtu ambaye ni maskini. Utadharauliwa na hata familia yako, yani watu wa familia yako, ndugu zako, kwenye ukoo huko nao watakudharau, yani wote watakudharau. Jambo ambalo mwisho wake utaishia kuwa na hizi wanahitaji chuki, uchungu, vinyongo, fitna, mtakuwa na uhasama nao ndugu zako. Kumbe chanzo kikubwa ni umaskini.
Chanzo kikubwa ni uchumi. Mambo mengi hapa duniani hayahitaji sala, bali yanahitaji uchumi mzuri tu. Na simaanishi kwamba sala sio muhimu, hapana, bali namaanisha kuwa sala ni muhimu sana, ila sala nyingi za watu zisingekuwa prayer points kama huyu mtu angekuwa na fedha au mali au uchumi mzuri. Utakatifu utakusaidia sana kwenye kulinda uchumi wako, haswa kwa vijana wa kiume na hata wanawake, kwa maana ukiepukana na ulevi utakuwa umepukana na matumizi mengi yasiyo na mantiki kwenye maisha yako. Na mabinti pia, kama ukiamua kuishi utakatifu utajikuta upo mbali na maisha yako na maisha yako ya anasa na mashindano yasiyo na tija yoyote, utajikuta umejitenga nayo. So ndio maana niwaambia kwamba mambo haya ya uchumi pia yana reflect pia na yale mambo ya mwanzo. Kwa mfano hapa kuhusu kulinda fedha kwa kijana, akiishi utakatifu atakuwa ameepuka matumizi mengi yasiyo na msingi, haswa yale ya kuhonga, kufanya nini na nini. Na mwanamke pia nayo ni the same. Kuna wanawake ambao wanaonga sana, na pia kuna wanawake ambao licha hiyo wanakuwa manipulated kwenye mahusiano kutoa fedha na vitu kama hivyo. Na pia kuna wanaume wanakuwa manipulated hivyo hivyo. Inawezekana wewe hauko na anasa, wewe sio mtu wa uzinifu na vitu kama hivyo, ila mtu tu una assume kwamba tu kila mtu yuko na innocent mind kama wewe, pengine rafiki yako wa kike, pengine rafiki yako wa kiume, lakini wanakumanipulate financially pasipo wewe kujua. So kuwa makini sana na manipulations zozote za kiuchumi, kudanganywa, kulaghaiwa kwa namna yoyote ile kwenye masuala ya kiuchumi, maana huo uchumi wako ukipoteza itakukosti. Linda sana fedha zako na uchumi wako, linda uchumi au fedha zako ni kitu muhimu sana kwako, haswa pale Mungu anapohitaji kukutumia. Kwa mfano, umeokoka ila kanisa linahitaji kujengwa. Mungu hatohitaji kunena kwa lugha, kunena kwako kwa lugha, yani uanze kunena kwa lugha hapo raba shata nini nini. Mungu hahitaji wewe uanze kunena kwa lugha kwenye masuala ambayo yanahitaji kutumia fedha. Eti ili kukamilisha ujenzi, unafikiri kwamba Mungu atahitaji kunena kwako kwa lugha? Bali atakutumia endapo uko na uchumi mzuri wa kuweza kuifinance ama kufinance gharama hizo. Mungu alimwambia Daudi, huwezi kulijenga hekalu langu, lakini hatukuelewa, tukajua sababu Daudi ni mfalme, alikuwa na vitu vingi. Sasa tunajiuliza, yaani Daudi kumbe, yaani yeye ni mfalme kabisa, na maana pesa anazo na vitu vya msingi, anaweza ka afford na nini, lakini Mungu alimwambia wewe hutoweza kulijengea hii nyumba isipokuwa mwanao Sulemani ataijenga. Ndio baadaye tunakuja kushangaa kwamba hakukuwa na tajiri kama Sulemani kwa wakati ule. Kwa kumbe utajiri, level ya utajiri wa Sulemani ilikuwa una surpass level ya utajiri wa Daudi. Kwa kuna vitu ambavyo Daudi asingeweza kufanya, pengine amefanya kwa budgeting ama kwa low budget, lakini namaanisha Sulemani sasa, sio Sauli. Sulemani alikuwa na ana utajiri mkubwa unao surpass sana, unaompita mbali sana Daudi. Kwa hiyo wala mwanadamu mwingine yoyote pia alikuwa na wazidi wote. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuafford ule utukufu unaohitajika kwenye hekalu la Mungu kwa kadri ambavyo Mungu angemuongoza. Mungu angemwambia chochote kile kingeweza kufanyika kwa sababu alikuwa na utajiri kuliko mtu yeyote duniani. So if there was a person who was capable of doing things, ilikuwa ni nani? Ni Sulemani, na Mungu akamtumia huyo huyo. So kusaidia wajane au yatima na wenye uhitaji maalum, hauwezi kuwasaidia kama hauna uchumi mzuri ama hauna fedha za kutosha. Uhitaji fedha nyingi sana, lakini pia uweze kuwa na uchumi mzuri, uweze kujihandle wewe na familia yako, uweze kuhandle maisha yako, uweze kuhandle vitu vingine, kwa sababu kama huwezi kujihandle wewe mwenyewe, huwezi ukahandle majukumu mengine ambayo yako nje na familia yako. Huwezi tumika kufanya haya mambo yote ya msingi endapo hauna uchumi mzuri. Hilo unatakiwa ufahamu. Ndio maana nimeelezea hapo kipengele cha kwanza ni kulinda fedha ama uchumi wako. Muhimu sana sana kuwa na uchumi mzuri. Kuna watu wataniuliza hapa, vipi je kama hali yangu sasa sio nzuri kifedha? Jawabu langu ni hivi, ni kwamba kama hauko vizuri, basi utajilinda kwa kujifunza masuala ya fedha na namna ya kuongeza kipato chako, kwa kuwa ukimanage vizuri kidogo ulichonacho, naye Bwana atakuongezea. Hii ndio ile formula ambayo unatakiwa uijue kwamba chochote unachokimanage kitaongezeka, chochote ambacho utakimismanage utakipoteza, hata kile ulichonacho kidogo. Yaani chochote ulichonacho wewe ambacho Mungu amekupatia, umepatiwa 1000 na Bwana, ukimanage vizuri itaongezeka, itakuwa 10,000. Ukipewa 10,000 ukimanage vizuri inaweza ikawa laki, but if you mismanage you lose it all. Hii itakufanya uepuke makwazo mengi mno na changamoto nyingi sana sana. Kuwa makini na uchumi wako, usiruhusu mtu atumie wokovu wako kama fimbo yako yani kama fimbo kwa kukuchapia sio na nini, fimbo ya kukuonea nayo. Wokovu wako sio sababu ya kuwa careless financially, kwamba kila mtu tu akikwambia na uhitaji na hichi nacho unatoa tu. Hapana.
Linda urithi wako, linda hizo fedha zako na uchumi wako namaanisha. So jambo la pili unalopaswa kulilinda kama Mkristo, jambo lingine kwa hii segment ya leo ni kinywa ama tunaweza tukasema ulimi wako. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 18:21, neno la Mungu linasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. So what does this scripture mean? Kuanzia hapa, ili andiko linamaanisha hivi: popote pale, yani unapoamua kufungua kinywa kama hivi ninavyofungua kinywa mimi sasa hivi kuongea na wewe hapa, hapa ni either niwe natamka mauti ama uzima. Maneno nayotamka yanabeba vitu viwili, yanakuwa na on and off. Hasa yani kama vile kwenye kompyuta kunapokuwa na moja na zero, yani on and off. Iko hivi, on yenyewe ndo unakuta ndo uzima, off labda ni mauti. Kwa hiyo hapa ninavyoachilia natoa codes either ya mauti ama ya uzima. Yaani maneno yote unayotamka wewe yachukulie kama code, either code za kuleta mauti kwenye maisha yako na maisha ya watu wengine, ama kuleta uzima kwenye maisha yako na maisha ya watu wengine. So be very careful with your tongue. Popote unapozungumza kuna energy unaiachia, kuna charges ambazo unaziachia, kuna nguvu unaiachia. Ni either unaachilia mauti ama unaachilia uzima. So be very careful, be very careful with your tongue. Na kitabu cha Mika, okay, Biblia kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 5 inasema, msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini, ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Kwa kumbe kuna mambo unaweza ukajikuta unaingiza ndoa yako kwenye matatizo kwa sababu kuna siri umeziexpose kwa mkeo ambaye uko naye kitandani ama mume wako. So kinywa ni muhimu sana. You have to protect your tongue, to protect your tongue. Danieli 10:12 neno la Mungu linasema, ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Biblia haituambii kwamba malaika alikuja kwa sababu ya sala za Danieli. Inasema alikuja kwa sababu ya maneno yako, maneno aliyoyatamka. Biblia ilispecify kabisa, I am come for your words, I am come for thy words. Yaani nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Sasa jiulize kama malaika anaweza kuja kwa ajili ya maneno yako wewe kukubariki na kukupatia majibu. Jiulize maneno mangapi umeyatamka yakakuletea mapepo, yakakuletea majini mahaba, yakakuletea matakataka kibao ambayo yanakusumbua, yakakuletea chuma ulete. So kuna watu wamepokea majini mahaba kwa sababu story mnazopiga, umekaa na marafiki zako, mashosti zako, sio masaluni, sio wapi, umekaa na wanaume wenzako hapo, vijana wenzako, unashangaa unapata ma spiritual wives na vitu kama hivyo kwa sababu ya maneno unayoyatamka. Hii inawa affect vijana sana wa makamo, inawa affect sana. Mnaongea story za ajabu, mbaya, chafu, za kusikitisha. Sasa when you are speaking those things, kumbe una attract pepo la uzinzi linakufuata, pepo la ajabu linakufuata, yani maroho ya ajabu ajabu yanakufuata. Unajikuta na tabia ambazo hazijawahi kuonekana kwenye ukoo wenu tangu miaka 200 nyuma. Wewe ndio umeanza kuleta vitu vya ajabu kwenu. So maneno yako yanaweza kuleta mikosi ama pia yakaleta baraka. Maneno yako yanaweza kuleta malaika ama mashetani. Hivyo haijalishi upo kwenye hali gani, kuwa makini na maneno yako. Sio kwa sababu unapitia shida unakiri shida. Yesu alituambia kabisa kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Kwa hapo alikiri kwamba kuna dhiki na kutamka vile kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, na maana dhiki inakuwepo kweli. Ila anasemaje? Bali jipeni moyo. Oshkatayo likra andemaya louvre entemo. Akasema kwamba jipeni moyo, jipeni moyo mfanye nini? Anasema jipeni moyo ya kuwa kwa namna gani? Mseme mimi nimeushinda ulimwengu. Hili jambo nawafundisha sana, nataka mlishike moyoni mwenu kwamba unapopitia changamoto hautakiwi kuanza kulalamika kwamba nina changamoto nyingi. Ukishamaliza kusema changamoto nyingi, sema lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Kumbe changamoto zipo na wanapitia watu wengine, bali mimi nimeushinda ulimwengu. Hakusema useme kwamba Yesu aliushinda ulimwengu, yeye kashamaliza pati yake, sasa hivi anaishi ndani yako. You need to address him properly. You say mimi nimeushinda ulimwengu. Sawa, kuna changamoto kwenye ndoa yangu, pengine kuna changamoto kwenye ndoa, bali mimi nimeushinda ulimwengu. Yamkini kuna changamoto kwenye afya, bali mimi nimeushinda ulimwengu. So kwa kutumia kinywa chako kwa namna hii inakufanya unatamka uzima kwenye kila situation ya giza. Nuru inahitajika sehemu ambapo pana giza ili kuweza kuangaza chochote kilichojificha. Na kulinda kinywa chako haimaanishi tu kutunza midomo hii hapa, lakini wengine sasa hivi kuna teknolojia ya kutoa yale mambo ambayo unatakiwa utamke mdomoni, unayatamka kupitia viganja, kwa vidole vyako, kutype vitu.
Mna type, mtu ana type message, ana type huko sijui ndo WhatsApp wapi wapi, una type na vitu kama hivyo na nini. So be careful. Kulinda kinywa chako pia kunamaanisha kutunza siri zako. Kutunza siri zako. Usije ukawa kama Hezekia. Tukisoma hapa Biblia, kitabu cha Isaya sura ya 39. Isaya sura ya 39, ukipata muda itabidi uisome karibu yote, lakini nitasoma mistari michache hapa ili mradi upate picture. Neno la Mungu katika Isaya 39 inasema, wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona. Alikuwa mgonjwa sana then akapona. 2, Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita, na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha. Mstari wa 3 unasema, ndipo nabii Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hao walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, wakaja kwangu kutoka Babeli. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watakaotoka kwako watawachukulia mbali, nao watakuwa matowashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Mstari wa 8, Hezekia alibidi tu accept your fate kwa sababu imeshatokea. Sasa just imagine kwa nini vitu vinatokea. Ni mtu tu mmoja aliamua tu kwa sababu amefurahi akaamua kufichua siri, akaanza kuonyesha mali zake, kuonyesha sehemu zake za vita na nini. Huko nako ni kuto kucontrol kinywa chako. Kwa sababu ni mazungumzo na barua zile zilizoandika na mazungumzo na maneno yao ndio aliyomshawishi kuwafungulia moyo na kusema kwamba hebu njooni nyumbani kwangu muone utajiri nilionao. Njooni huku muone ufalme wetu, muone kuna posti hapa ya jeshi, kuna sehemu fulani, kuna sehemu fulani, kuna sehemu fulani. Sisi silaha zetu ni hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. So alifanya hivyo kwa sababu gani? Akuwa careful kulinda kinywa chako. Kulinda kinywa chako maana yake pia kutunza siri zako. Kwa hiyo kama Mkristo pia ujifunze kutunza siri zako. Sio kila jambo ni ushuhuda kwa watu wengine. Uliona wapi Mary Magdalene au makahaba wengine wako ni makahaba kipindi hicho cha Bible, kipindi ambacho Yesu yuko hai huko. Uliona wapi wakienda kila sehemu wakisema, mimi nilikuwa kahaba, mimi nilikuwa kahaba? No, no, no. You have to be careful, protect your secrets. Keep your mouth shut. Sio kila kitu ni ushuhuda. Sio kila kitu ni shuhuda, vingine unavihifadhi. Mungu ni Mungu mpaka leo hii, kwa sababu kuna siri nyingi juu yake ambazo huzijui. Hata malaika wenyewe wa mbinguni kuna siri ambazo hawazijui kuhusu Mungu. Sasa imagine siri zote za Mungu angekuwa anazijua Lucifer kipindi hicho, sasa hivi ingekuwaje? Lakini hana mamlaka, hana uwezo wote, hana pa kuanzia hata, because Mungu ametunza siri yake. Utukufu wake na ukuu wake ni siri yake, ni fumbo lake. Ndio maana kila wakiinama, imagine wamefunga macho lakini bado wanaona utukufu, wanaona nuru. Kila wakiinama, wakiinuka, wanaona mpya. Hawaelewi siri, the engine that propels it, hawaelewi ile siri. So ule umungu wenyewe ndio ile siri yenyewe. Kwa hiyo ukiwa na Mungu lazima ujifunze kutunza siri, ujifunze kuwa na kabali, ujifunze kuweka kidhibiti kwenye kinywa chako. Okay, tuende kwenye kipengele cha tatu ambacho ni imani. Neno la Mungu linatuambia katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kumbe hivi vita vilikuwa ni kwa ajili ya kumaliza mwendo, na huwezi kumaliza mwendo pasipo kuwa na imani, kuilinda imani. So hapa anasema kwamba imani nimeilinda. Huyu ni Paulo anasema kwamba imani ameilinda, anamwambia mwanae Timotheo. Hivyo hata wewe unahitaji kuilinda imani. Ile imani ulikopo nayo usiku ambao umeokoka, ile imani isipungue bali iongezeke. Ile imani ulikopo nayo siku hiyo ukopo na changamoto na ukapata muujiza, hiyo imani isipotee, hiyo imani iendelee kufanya kazi, hiyo imani iendelee kuwa active. Imani uliokuwa nayo kwa Mungu lazima uilinde, usipoilinda itapotea vile vile. Biblia inasema shika sana ulicho nacho kisije kikatwaliwa.
Kwa kumbe imani nayo inapaswa kuilinda. Shika kile ulichokihold. Kuna watu wengi tunaowajua ambao wamekata tamaa sasa hivi, walikuwa na imani, ila kwa sababu eti ilitokea 1 2 3 scenario amekata tamaa. Imetokea scenario moja mbili tatu kuhusu mambo ya kazi, alimwomba Bwana asifukuzwe kazi, akafukuzwa, eti sasa anasema hana imani tena kwa Mungu. Imani ni kitu cha thamani sana unachokihitaji Mkristo, kwa sababu msaada wako wewe hautoki hapa duniani. Utapata tabu sana kama ukitegemea msaada wako utatoka hapa kwa mtu yoyote yule au kwenye ofisi yoyote yule. Msaada wako unatokana na Mungu aliye juu, unatokana na Mungu, unatokana na ufalme wa Mungu. Hasa kama msaada wako unatokea kwenye ufalme ambao uko rohoni, that means kwamba wewe mwenyewe unatakiwa uwe na imani. Imani ndio itakupa power ya kuaccess the spiritual realm na kuleta vile vitu, itakupa nguvu ya kuingia katika ulimwengu wa rohoni na kuleta vitu vinavyohitajika. Na tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Inasema, mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Inasema mstari wa 6, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mstari wa 7 unasema, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. So listen. Kwa kumbe ukiwa hauna imani, basi tayari umeshaua maisha yako ya maombi. Basi Mungu anasema kabisa kwamba usitegemee chochote kutoka kwake. Kwa hiyo ukiwa na mashaka mashaka, unaendelea kuyatunza mashaka, ukapokea, usiseme namshukuru Mungu nilikuwa na mashaka nikapokea. Huyo sio Mungu, ni ibilisi huyo. Kwa sababu gani? Mungu okay, anakwambia kwamba usipokuwa na imani usitegemee chochote kutoka kwake. Make sure you protect your faith. Eti uamini Mungu kwa sababu kuna mchumba alikuchumbia siku ya harusi ameingia mitini. Umwamini Mungu kwa sababu una binti ulimtolea poso kalipa na mahari, baadaye ukaja akakusurprise kaenda kufanya matukio. Sasa wewe inabidi ulinde imani yako. Uilinde imani yako. Imani hujaribiwa, lakini inabidi ilinde imani yako. Ukiwa hauna imani, ukiondoa imani ndani yako, tayari umeshamuua Mungu ndani yako na umemfanya Mungu kuwa non-existent. Yani kwako wewe ni kama Mungu hayupo, maana Mungu anakaa ndani yetu kwa njia ya imani. Proof ipo kwenye Wagalatia 3 mstari wa 26. Neno linasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Kwa hiyo tumekuwa wana wa Mungu, tumefanyika kuwa watu tuliozaliwa mara ya pili, tumebatizwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunaishi na Roho Mtakatifu ndani yetu. Hao ni kupitia njia ya imani. Na ninawafundishaga hili jambo na narudia tena kwamba imani na mashaka haviwezi kukaa ama kuishi kwenye chumba kimoja. Imani yakiingia, mashaka hayataki kuwepo ndani. Mashaka yakiingia, sheria inakuwa ni kali zaidi kwamba imani haiwezi kabisa kukaa pale ndani. So mashaka yanapokuja, mtu anasema mtumishi kikawaida, oh kibinadamu mashaka yanakuja. Hiyo ni kibinadamu, wewe sio kibinadamu, wewe ni kiumbe kipya. Oh, kuna mawazo yanakuja ya mashaka kichwani mwako. Kama yanakuja, si yafukuze, yafukuze, yakimbize, yatoke, yarudi huko yalipotoka, sio kwako. Unayafukuzaje prophet? Unafukuza simply. Unaanza kuhisi vipi isipotokea? Unasema no, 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 it shall happen in the mighty name of Jesus. Bwana amesema 1 2 3. Unatamka neno la Mungu. Unaumwa, unaona kama unakufa, unakata tamaa ya kuna nini. Hayo mashaka yanapokuja kwamba utakufa, no, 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 unasema sitakufa bali nitaishi. Haukai kimya, unatamka sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana, nitashuhudia matendo makuu ya Bwana. Endelea kutamka. Yaani imani inaambatana na matendo, inabidi utamke. Ukiona mashaka yanataka kuja, no, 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 atamka maneno yanayoambatana na imani. You will see the power of God, you will see the hand of God coming to deliver you. Uokovu wetu hau make sense kama hakuna imani. Yaani njia pekee inayofanya wokovu wetu una make sense ni imani. Yesu wetu ana make sense kupitia imani. Imani ni muhimu kuliko mambo mengi sana unayo imagine hapa kwenye maisha haya. You need to protect your faith. Kukosa hela si kufanya nini nini kusikufanya ukashuka kiimani. Kukosa si hichi, kukosa kile, matatizo yako, hali zako zisikusumbue au zikakupush, zisikupressurize kukufanya ukose imani. Have faith and God will happen. God will take place. The name Jesus will work upon your life. Niko hapa kukuombea yote unanisikia. Maadamu umechagua kuamini, basi ninaiua roho ya mashaka ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa.
Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kama roho ya mashaka imeota mizizi ndani yako, inakufanya unakuwa na hofu na uoga usiokuwa kawaida, ninaondoa roho ya uoga, ninaikemea kwa jina la Yesu. I rebuke that spirit. Ninaipinga hiyo roho, ninaipinga hiyo roho ya uoga ndani yako, hiyo roho ya mashaka ndani yako, roho ya imani ikaote mizizi na kumea ndani yako na kustawi sana, mbegu ya imani ikastawi sana ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Vile vitu vilivyokuwa ni mipaka kwako, mipaka hiyo ikatanuliwe kwa jina la Yesu. Utavuka, utakanyaga sehemu ambazo ulikuwa huwezi kukanyaga. Ile mizigo ilikuwa inakusumbua maishani mwako, neno la Mungu linasema ya kwamba vazi langu ni laini na nira yangu na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo huo mzigo unaokuelemea kuanzia sasa ukawe mwepesi kwa jina la Yesu. Hilo vazi linalokuwa gumu na kusonga songa, kuanzia sasa vazi hilo likabadilike likawe vazi laini, kwa sababu ni vazi la Yesu. Ukalitoa hilo vazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ukatolewa hilo vazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatuma malaika, ninatuma nguvu ya Mungu, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu ukakuondolea mizigo inayokusumbua moyoni mwako, inayokusumbua kwenye ufahamu wako, inayokusumbua kichwani mwako, kwa jina la Yesu Kristo ukafunguliwe, ukawe mtu huru. Nyayo zako zimeachiliwa, nafsi yako imeachiliwa. Kama walikufunga kwenye rizi, sasa leo umetoka. Kama walikufunga kwenye vyupa, kwenye vyungu, leo umetoka. Kama walichinja makafara yao ya mabeberu na majogoo, damu ya Yesu ikanene mema. You are covered by the blood of Jesus. Sauti za kafara zao hazina nguvu tena juu yako, sauti za damu zao hazina nguvu tena juu yako, maana damu inenayo mema itazungumza kwa habari ya maisha yako. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ni kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaomba na kuamini na kukuweka huru katika vifungo hivi, in Jesus my name, amen. You are free and you are delivered. My name is Prophet Romley from Salvation of God Ministry. Continue to follow up, uendelee kujifunza mambo kuhusiana na imani yako ya Kikristo, uendelee kumjua Mungu zaidi na zaidi. Ubarikiwe sana na uwe na siku njema. Amen.